Kocha wa zamani wa klabu ya Simba amevunja ukimya na kulipendekeza jina la Jean Charles Ahoua ndani ya klabu ya Raja Casablanca. Kwa mujibu wa The African Foot Team, kocha huyu amesema kwamba anapendekeza jina la kiungo wa Simba Jean Charles Ahoua kwenda kukiwasha ndani ya klabu ya Raja Casablanca. Mkataba wa Simba na Jean Charles unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kati ya Ahoua na Simba, nani anamhitaji mwenzake kwa sasa?
Mimi nafikiri au wanahitaji zaidi Simba,
Au wanahitaji sana klabu ya Simba eh?
kwa sababu ukimtazama msimu huu ameanzia chini kidogo, na of course anaweza akawa na excuse kwa sababu hajapata dakika nyingi za kucheza, unajua. Na hatuwezi kupima kwa sababu ya muda ambao unaopata. Ili tuweze kukupima, tukuweke mezani hapo na tuweke mezani, bwana mzee wangu, wewe umecheza muda fulani, lakini kwenye muda fulani hii uliocheza mchango wako ni mdogo.
Muda fulani.
Mimi nakumbuka Betha, Thomas Muller aliwahi kuwa mfungaji bora kwenye mashindano ya kombe la dunia 2010 iliyofanyika Afrika Kusini. Na Muller alikuwa sawa, alifunga mabao sawa na mtaalamu wa Jabulani Diego Forlan. Lakini ikitazamwa Muller amefunga hayo mabao matano katika dakika ambazo chache. Diego Forlan amefunga mabao matano katika dakika ambazo ni nyingi. Kwa hiyo hata bwana Ahoua mimi nafikiri kama tukisema vitu vingi juu yake huenda labda tukawa tunamuonea, lakini msimu huu hajapata nafasi. Umetoka kutuambia hapo nani Fadlu anamtaka. Ilizi, naona tukisema ni kama ilizi ya Fadlu ni kama ni Ahoua, kwa sababu tumeona msimu uliopita ziko baadhi ya mechi ambazo au alikuwa anacheza jukwaa limemkataa kabisa, alimtaki hata kumuona, likimtaka mwalimu amfanyie mabadiliko, lakini Fadlu ni kama vile alimweka pamba masikioni na kumwacha mchezaji aendelee kucheza kiwanjani. Na ukishaona mpaka mwalimu anatoka na kusema anamtaka mchezaji fulani, yeye anajua namna ya kumtumia, kwa sababu Fadlu nani Ahoua huyu huyu ambaye anaonekana kama anashindwa kudeliver, na hata msimu uliopita alikuwa anafunga na muda mwingine ana assist, lakini watu hawakumuona kama anatosha, ila Fadlu alikuwa anajua namna ya kumtumia na kupata kilicho bora. Kama haja score basi ata assist, kama haja assist basi wanasema ile atapiga pre assist. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Fadlu namuona anapambana nacho, na mimi kwa fomu ya Ahoua na mambo yanaendelea Simba sasa hivi simuoni kama anaweza kuongezewa mkataba, kwa sababu ni kama mwenyewe anajitafuta. Kwa hiyo kama Fadlu anamtaka kweli, aanze tu mazungumzo, atajilisha hili dogo, na tukamwona bwana au akaenda Botola ligi.
Raymond, ufalme wa Jean Charles Ahoua ndani ya Simba bado upo?
Naam. Hii Simba ishaikuwa na ufalme.
Kuna ufalme wake kaka.
Hamna mfalme wa msimu mmoja be.
Kuna muda Simba ikimkosa Ahoua, mtu shabiki nje anauliza mbona Ahoua hajaanza kwenye hii mechi?
Yaani ufalme kwenye timu is all about consistency, sio msimu mmoja. Inawezekana alikuwa kwenye form na ndio maana alikuwa na hizo numbers ambazo alikuwa nazo. Msimu uliopita akafunga magoli 16, katoa assist 9. Tushai kukiona hicho kitu cha kwa George Mpole, alikuwa na ufalme au alikuwa kwenye form?
Na ile fomu mfalme na umaele.
Sasa umeona, au yeye alituonesha form ili kutuonesha ufalme itakiwa tupe tena msimu huu. Of course umemsikia Mkeyenge hapa anazungumza kwamba hajapewa nafasi ya kuonyesha. Of course ili upewe nafasi inatakiwa ushowcase ama uendane na kile kitu ambacho mwalimu anakitaka kwenye pitch. Sasa siamini kama walimu waliokuwa nao msimu huu walikuwa wanataka kumfelisha Ahoua ama wao walikuwa wanataka kufeli na ndio maana alikuwa hampangi. Kwa hiyo inawezekana yeye haja showcase kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji na ndio maana hakuweza kumpata. Lakini pamoja na hayo ambayo aliyafanya Ahoua msimu uliopita, kufunga magoli 16, kutoa assist 9, mchango jumla ya magoli 25 hapo. Bado watu walikuwa na question mark kwamba yeye ni mtu ambaye yeye ana effect scoreboard peke yake, lakini ukiondoa kile hamna kitu ambacho anakuofa kwenye pitch.
Okay.
Yaani atafunga ama atatoa assist. Lakini pia nakukumbusha huyu Fadlu ambaye alikuwa anamtaka namba 10 mwingine tofauti na Jean Charles Ahoua kwenye dirisha, kwamba mimi huyu hatoshi.
X Factor.
Haikuwa anataka X factor.
Yaani huyu hatoshi. Yaani Fadlu alikuwa anamuona hatoshi ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana alikuwa anasema tunamtaka namba 10 mwingine ambaye anaweza Effect zaidi game tofauti na kueffect scoreboard peke yake. Kwa nafikiri ufalme kusema au alikuwa na ufalme ndani ya klabu ya Simba. Mimi nahisi alikuwa kwenye form bado. Angenipa tena msimu huu, okay, labda goli 12, assist 7, 8, taratibu unaona anaanza kujenga ufalme, lakini inawezekana ikawa ni form tu kama ambayo alikuwa nao George Mpole ambaye mpaka sasa hivi tunajua anahangaika kutafuta timu.
Kwa sasa hivi Simba wafanye tu biashara dirisha dogo.
No, inategemeana sasa na mwalimu atakayempata. Kwa sababu mwalimu atakayempata ndo atakuja kuamua kwamba okay, mimi unamhitaji ama simhitaji kutokana na kile ambacho atakiona kwenye uwanja wa mazoezi. Hawezi tu eti viongozi wakae wa leo tumuuze huyu au. Kwa sababu unaweza ukasema mimi nataka kumuuza, ila mwalimu ambaye anakuja akapitia hizo namba. Unajua huwa kwenye namba anavutia kinoma. Lakini ukimuona hivi kwenye picha, hizi namba nazipataje? Yaani mwalimu aliyopo huko ambaye anatafuta ajira ndani ya klabu ya Simba akipewa namba za wachezaji msimu uliopita anasema Ahoua huyu ni main man. Kwa hiyo huyo mwalimu ndo atakuja kuamua kwamba aha, bado kweli ni main man au kile ambacho nilikuwa nakiona kwenye makaratasi sikiamini macho yangu ninavyomuona live.
Okay.
Of which hata mashabiki wa Simba wao pia walikuwa na hoji. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atakayekuja ndani ya klabu ya Simba, kama ni Matola atamwacha ama kuna mwalimu mwingine ambaye atakuwepo, yeye ndo ataamua kwamba hii biashara ya Jean Charles Ahoua ifanyike ama isifanyike.
Ama isifanyike. Mbali na hivyo, kikosi cha